Rais William Ruto sasa anasema yuko tayari kwa mazungumzo ya Jaji Mkuu Martha Koome ili kushughulikia madai ya ufisadi katika idara ya mahakama. Nikinukuu, "Mimi nataka nimwambie Madam Jaji Mkuu, mimi niko tayari kwa hayo mazungumzo," Ruto alisema Jumanne akiwa Nandi. Hata hivyo, amesema mjadala huo utahusisha uongozi wa mihimili mitatu ya serikali. Nazidi kunukuu na kusema hivi, mkutano kati ya watendaji, mimi nikiongoza, mahakama ikiongozwa na jaji mkuu na wabunge wakiongozwa na maspika, niko tayari kwa mazungumzo kuhusu jinsi tutakavyoshughulikia maslahi, uzembe na ufisadi, Ruto alisema. Alisema bila kujali ubaya huo upo wapi serikalini, umeendelea kuchelewesha, kuzorotesha na kuhujumu maendeleo na uwezo wa nchi. Mkuu huyo wa nchi alibainisha kuwa wamejitolea kushughulikia kikamilifu tatizo hilo ambalo alisema limeendelea kuathiri uwezo wa nchi. Alidai kuwa taifa limeendelea kulegalega kwa sababu ya uongozi mbovu, utawala mbovu na ufisadi. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kwa upande wake aliambia Jaji Mkuu Koome kuharakisha kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi zote ambazo hazijakamilika zinazohusu afisi za mahakama. Alisema Koome asitarajie maombi mengine kuwasilishwa mbele ya tume ya utumishi wa mahakama wakati kuna mengine kadhaa ambayo bado hayajakamilika. Pia aliiambia tume hiyo iepuke kuwa na haraka ya kuwatetea majaji bila kwanza kusikiliza kesi zinazowasilishwa mbele yake. Na nukuu, "Tunataka JSC ijenge imani miongoni mwa Wakenya kwamba watazingatia maombi yote yanayotolewa mbele yenu bila woga wala upendeleo," akasema. Kauli ya Ruto inajiri siku moja baada ya Koome kufichua kuwa idara ya mahakama imemwandikia rais barua ikitafuta hadhira kwa nia ya kubaini chanzo cha malalamishi yake dhidi ya mkono huo. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachojiri, ila usisahau kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.